Inawezekana wewe ni mwanaume au ni mwanamke, lakini unahitaji kwamba mpenzi uliyempata akuwaze masaa 24 kwenye maisha yako, na asiweze kuwa hata na nukta hata moja ya kutokufikiria wewe. Yaani anapokuwa na mbali na wewe, ahisi kwamba amepoteza kitu cha thamani, amekuwa mbali na kitu cha thamani, na kamwe hana furaha anapokuwa mbali na wewe. Na hichi kitampelekea kila muda aidha akupigie simu, akutumie message, na hatotulia wala kusinzia. Anahitaji muda wote. Kama ni tendo akupatie, kama ni jambo lolote unalohitaji atakupatia. Lakini lazima ujue siri hizi, na hizi siri ukizingatia kwa makini, ukazifanyia kazi, hutoteseka tena na mpenzi, bali wapenzi wale ambao unawahitaji watateseka kwa ajili yako. Kitu cha kwanza kabisa cha kuzingatia ni kuwa na tabia nzuri. Wewe kama ni mwanamke au ni mwanaume na unataka mpenzi wako akuwaze, akufikirie na muda wote asumbuke na kuwaza tu wewe, kuwa na tabia njema. Jiheshimu, jithamini, jikubali. Fanya mambo yaliyo sahihi ambayo yanatunza heshima yako, yanatunza utu wako. Hichi kitu kitaongeza credibility kwenye maisha yako na kamwe hutodharaulika kwa jambo lolote, na mpenzi wako ataona kwamba oh my God, she's beautiful, oh he is the handsome man, how can I go very far from him or her? So think about it. Kitu cha pili kabisa cha kuzingatia ni kuwa na malengo. Unapokuwa ni mwanamke mwenye malengo au mwanaume mwenye malengo, unakuwa na ndoto ya kutimiza kwenye maisha yako. Na inapofikia hatua hiyo, ina maana you are busy with, yani unakuta uko busy unafuatilia kuboresha maisha yako. Ukiwa wa hivyo, ina maana atasema kwamba hutumii muda mwingi kuwaza mambo mengine. Huwezi ukamcheat kwa sababu uko busy kufanya jambo la maana. Huwezi ukawa na company ya marafiki wasio sahihi kwa sababu you are busy with advancing your life. Kwa hiyo atakuwaza, atakupenda na atakufikiria tu wewe. Lakini jambo la tatu la kuzingatia ni vaa upendeze. Kuna kuvaa na kuvaa ukapendeza. Kuna wanawake wengine wanashindwa namna ya kuvaa wapendeze. Wanahisi kwamba kuvaa vimini na kuvaa nguo fupi zinazoonyesha viungo kwamba ndio kuvaa vizuri. Lakini wanaume asilimia kubwa sana hawamvumilii na hawawezi wakawa kwenye mahusiano serious na yule mwanamke asiyejiheshimu. Au wewe ni mwanaume unavaa shagra bagara, you don't smell very nice, huvai vizuri, unavaa shagra bagara, huna mechi nzuri ya uvaaji, hicho kitakutenga na yule mpenzi wako. Sasa ukivaa vizuri utamfanya kila muda avutiwe kuwa na wewe, atatamani atoke na wewe, atatamani azungumze na wewe, atatamani hata akutambulishe kwa watu wengine, na hii itaongeza credibility ya kupendwa zaidi. Lakini jambo la nne ambalo lazima ulizingatie ni kuwa jasiri. Ujasiri huwa ndo mtaji namba moja wa kupata chochote unachokihitaji hapa duniani. Ukiwa jasiri, una uwezo wa kuambia mlima, toka hapo nipishe. Ukiwa jasiri, una uwezo wa kumfesi hata yule mwanamke ambaye unahisi ni daraja la juu kuwahi kutokea. Una uwezo wa kwenda kwa queen, king au mtu yeyote tu mkawevu, kwa sababu unajisimamia. Usiangalie kwamba either mimi ni familia maskini, usiangalie kwamba mimi natoka kwenye hali fulani. Usiangalia kuboresha na kujiamini. Kupitia kujiamini, hata utajiri unaweza kukufata, hata biashara nzuri itakufata, hata watu sahihi watakuja kwako, kwa sababu wanaamini na wanakuamini, kwa sababu wanaamini unasimamia malengo yako, unasimamia kauli yako, unasimamia mawazo yako. Lakini jambo la tano la kuzingatia ni usisumbuke sana kuhusu mwanamke huyo au mwanaume huyo. Wewe kama ni mwanamke usisumbukie sana mwanaume, oh ataniacha. Unahangaika, mara unamsema huko, mara oh mtu fulani akitoka kidogo au amefanya jambo fulani, unaanza kusumbuka, kuumiza kichwa, au hata kuwa ameenda kunichita, hata kuwa amefanya nini. Ukiwa una create the tension on that, ukiwa una create ili weakness ya kuonekana wewe ni dhaifu, atatumia hiyo fursa akunyanyase.
Lakini pia kama wewe ni mwanaume, usicreate ile uhitaji, need ya kuhitaji kwamba mwanamke fulani au msichana fulani kila muda kila muda. Hapana, ukiwa ni hivyo utatengeneza mindset kwa mwanamke wako au mpenzi wako kwamba oh, huyu bila mimi hawezi akaishi. Basi ataanza kunyanyasa kwa kupitia sex, kupitia tendo au kupitia hata mawazo. Kwa hiyo anza kutengeneza ule independent, ule uwezo wa kusimama mwenyewe na kuishi maisha yako bila kumtegemea huyo mpenzi wako. Lakini namba 6, usimsifie kupitiliza. Wanawake wengine kwa sababu wamempenda mwanaume fulani, kila muda kumsifia kwenye simu, oh, looking good, good, oh, nice, oh, kila mara messages hazikatiki, kila mara simu hazikatiki. Au inawezekana wewe ni mwanaume una dem sawa, una mwanamke mzuri, umempata msichana mrembo, lakini kila muda oh, nywele imependeza, oh, ni nini. Ukisifia sana inafikia the point kile kitu kinazoeleka, alafu kinakosa ile thamani. Kumbuka unapofanya kitu kwa marudio huwa kinatengeneza mazoea. Kikishatengeneza mazoea, yale mazoea yanakifanya kile kitu kikose thamani, kishuke hadhi na kipoteze muonekano ule wa mwanzo. Acha kumsifia kupitiliza. Sifia kwenye pointi sahihi ya kusifia. Kama sio sehemu sahihi ya kusifia, achana naye, endelea na maisha yako. Lakini jambo la saba la kufanya, zingatia usafi binafsi. Kumbuka usafi ndo kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Ukiwa msafi, hata mipango yako itakuwa safi, utakayempata atakuwa safi, muonekano wako utakuwa safi, mwelekeo wako utakuwa safi, malengo yako yatakuwa safi, kwa sababu umezingatia usafi, na utawapata watu wasafi kwenye maisha yako. Naomba uzingatie haya saba ili umfanye mpenzi wako awe ni mwanaume au mwanamke ambaye unamhitaji kwa udi na uvumba, ahangaike sasa yeye kutafuta, wala wewe usihangaike sana. Na hii ndo kanuni ya kumaliza mchezo huu hapo. Asante sana kwa kuangalia na Mungu akubariki sana. Na kama huja subscribe, na kuomba subscribe, like, share na comment, na hakika utakuwa wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea hapa, na maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa, na Mungu atakubariki sana. Asante sana.